Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 8, sisi kama askari wa kike wa Jeshi la Zimamoto na Maokozi mkoa wa Mbeya tumepanga kutembelea wahitaji, ambapo wahitaji hao ni pamoja na wafungwa wa kike waliofungwa gerezani, na tutatembelea gereza Ruanda lililopo mkoa wa Mbeya. Lakini pia kwa sababu tuna siku nyingi, tunaweza pia tukaenda kutembelea watoto yatima, lakini pia tutakwenda wodi ya wazazi ya hospitali ya mkoa Meta hospitali. Tumechagua maeneo hayo kwa sababu maeneo yale yana wahitaji wengi, alafu pia wenzetu wale sio wote walioko kwa mfano gerezani wana hatia, na sio wote waliopo mahospitalini wanajimudu. Kwa hiyo tutafanya jambo kwa ajili ya hao wanawake wenzetu.
Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, sisi kama wanawake mkoa wa Mbeya tumejipanga kwenda kutembelea wenzetu gereza la Ruanda, ambao ni wanawake wenzetu. Kwa nini tumeenda Ruanda na maeneo mengine ambayo yametajwa na wenzangu, lakini mimi nastiki zaidi kwa gereza la Ruanda. Tumeenda Ruanda kwa sababu pale Ruanda kuna wanawake wenzetu ambao sio wanawake tu, kuna baadhi ya wanawake pia wamejifungua watoto wakiwepo pale Ruanda. Kwa wamejifungua pale, wengine hawana uwezo hata wa kupata sabuni wala mafuta kwa ajili ya watoto wao. Wengine hawajui hata pampers zinapatikana vipi. Hivyo sisi kama wanawake kutoka mkoa wa Mbeya tumepanga kwenda kuwaona kwa chochote kidogo tutakachojaliwa, kwenda kuwaona wenzetu na kuwaonyesha kwamba tuko pamoja nao, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sio wote waliofungwa maeneo yale wametenda makosa. Kuna wengine wameenda kwa kusingiziwa. Hilo ndo kubwa.
Katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, sisi kama wanawake mkoa wa Mbeya tumejipanga kwenda kuwaona wanawake walioko magerezani, na gereza ambalo tutakalo kwenda ni gereza Ruanda. Chagua kwenda gereza Ruanda kwa sababu sio watu wote walioko magerezani wana hatia. Vile vile wanawake waliomo mule wanahitaji mahitaji mengi sana ambayo hawawezi kupata kwa wakati. Lakini kwa sisi kile kidogo tulichojipanga tunaweza kwenda kuwapelekea na kwenda kuwaona.
Kuelekea siku ya mwanamke duniani, sisi kama wanawake wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tumepanga kwenda kutembelea ni makundi mbalimbali. Kundi namba 1 ambalo tumepanga kwenda kuwatembelea ni wafungwa katika gereza la Ruanda. Kundi la pili ambalo tumepanga kwenda kuwatembelea ni watoto yatima, na kundi la tatu ambalo tumepanga kwenda kuwatembelea ni wagonjwa waliopo hospitali ya Meta, wagonjwa wa hospitali ya Meta, wazazi wenzetu.
Kuelekea siku ya mwanamke duniani, sisi kama askari wa kike wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumejipanga vyema, hasa katika kwenda kuwaona watu wenye uhitaji. Zaidi tutakwenda kuwaona wahanga wa ajali, na tunafanya hivi kwa sababu wahanga wa ajali pindi wanapopata ajali damu nyingi sana kupoteza. Hivyo sisi kama askari wa kike wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tumeona tuitumie siku hii ya mwanamke kwenda kuchangia damu katika wodi hii ya wahanga wa ajali.
Katika siku ya wanawake duniani, sisi kama askari wa kike wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tumepanga kwenda kutembelea wodi ya watoto katika hospitali ya kanda ya rufaa. Tumechagua eneo hilo kwa sababu sisi kama wanawake na ni wazazi tumepanga kwenda kuambatana na watoto hao tukawape faraja katika siku hiyo, siku yetu adhimu ya wanawake duniani. Mimi kama askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya nawashauri watu wote, wanawake na wanaume, wasiogope kwenda katika eneo hilo, kwa sababu wale hawakuomba, ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo wanakaribishwa pia, wapeleke hata kuwaona tu, kuwapa faraja, kwenda kuwatembelea, wanakaribishwa sana.
Katika kuelekea siku ya kuadhimisha sikukuu ya mwanamke duniani, sisi askari wa kike Mbeya tumejipanga kwenda kutembelea hospitali ya Meta ya wazazi wanawake. Kwa sababu tumechagua kwenda pale
Maana wale ni wanawake na katika kujifungua mwanamke anapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo tumeamua kwenda kuwaona wenzetu kama wanawake wenzetu. Na pia kuna maeneo mengi tu ya wahitaji. Kwa mfano kuna watoto yatima, kuna wazee wanahitaji pia kwenda kuwaona. Kwa pia kwa uwezo wetu sisi tumeamua kwenda pale, lakini pia tunawaalika wenzetu ambao wanapenda kualika kuwa pamoja na sisi kwenda katika hayo maeneo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.